Kiongozi anayeingia kutuongoza aonyeshe kabisa kwa vitendo kwamba anachukia rushwa. Anachukia rushwa. Mwalimu alitoa mfano tu akasema ilitungwa sheria, akasema tumetunga sheria ambayo mtu anayepokea na mtu anayetoa akibainika na akikamatwa, sheria iliyotungwa anafungwa miaka 2 jela, na akitoka wakati anaingia jela achapwe viboko 12, anapotoka achapwe viboko 12. Akawachekesha mkutano akasema aende amwonyeshe mke wake. Nadhani mnaweza kucheka pia. Maana chapwe viboko 12 wakati anaingia, 12 wakati anatoka, aende akamwonyeshe mke wake. Hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba mwalimu anachukia rushwa kwa vitendo kabisa.